Na mimi naungana na Watanzania wenzangu ambao wanashukuru kwa ajili ya kazi ya mama anayoifanya kwa Watanzania. Sisi wafanyakazi, watumishi wa Tanzania tumeongezewa mshahara wa asilimia 23.3. Kwa kweli ni kiasi kikubwa ambacho sisi wenyewe tumejisikia kufurahi na kumpongeza mama yetu na kumshukuru. Ni muda mrefu sana tumekuwa wahitaji wa kuongezewa mishahara, lakini sasa imefika wakati mama ametuona na ameweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu. Licha ya mishahara, ameweza pia kutupatia malimbikizo ya mishahara yetu ambayo tulikuwa tunadai kwa muda mrefu sana, tulikuwa hatujapewa, lakini ametupatia. Lakini pia ameongeza posho mbalimbali za utendaji wa kazi ambazo pia zinagusa maisha yetu sisi watumishi. Kwa maana hiyo basi tunajiona kwamba mama ametuthamini mno na ametupenda mno sisi watumishi wa Tanzania. Tunamshukuru sana na tunamuombea siku zote. Mungu aendelee kumtia nguvu katika kuiongoza Tanzania yetu. Mungu aendelee kumsaidia, kumpa hekima na busara na maarifa kwa ajili ya Watanzania wote, kwamba kila Mtanzania apate kuguswa na utumishi wake. Sisi watumishi tumeguswa katika mishahara, lakini naamini kila sekta itaguswa, kwa sababu tukiongezewa mishahara hata yule mfanyabiashara mdogo na yeye atapata maslahi yake kupitia biashara zake.
Ni jambo la msingi kwa sababu hili ambalo ameifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni jambo la kupongezwa na kila mfanyakazi wa serikali ya Tanzania. Na hii yote ni kwa sababu kama unavyofahamu, kwa muda mrefu kilio cha wafanyakazi cha watumishi wa umma imekuwa ni maslahi, maslahi, maslahi. Lakini wote ni mashahidi, katika kipindi kifupi cha Mheshimiwa Rais cha kuwepo madarakani amefanya mambo makubwa sana kwa sisi watumishi, kuanzia madaraja sasa na ile juzi kuongezwa mishahara, maboresho ya posho. Sasa haya yote ni mambo ambayo kwa sisi watumishi tunadhani tunawiwa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa ameonyesha kuwajali watumishi wa umma na amekuwa mkweli na anatimiza ahadi. Utakumbuka alipokuwa kwenye sherehe za Mei Mosi mwaka jana, aliongea mambo mengi na kuahidi vitu vingi, lakini sasa baada ya mwaka mmoja tumeona vikitekelezeka, tena vinatekelezeka kwa kasi kwelikweli. Kwa hiyo hii ni jambo la kumshukuru, ndio maana tumekusanyika hapa kama watumishi wa umma kumpongeza, kumshukuru kwa niaba ya wenzetu watumishi wote walioko Tanzania, tukiamini kwamba wote tumefurahishwa na jambo hili na tunapaswa kumwombea na kumuunga mkono katika kile anachokifanya. Sisi ndio tuwe mabalozi wa kumsema vizuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua haya makubwa anayofanya, si kwa watumishi wa umma tu, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Mengi anayofanya na watu wote ni mashuhuda. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kusema asante kwa Mheshimiwa Rais na tunamshukuru sana, na hii imetupa chachu ya kwenda sasa kutumika kwa ari na nguvu kubwa, kwa kuwa sasa tunatambua kwamba mkuu wetu wa nchi anatambua kile ambacho watumishi wa umma tunakifanya na anatujali.
Ni muda mrefu sana ulipita, wafanyakazi walikuwa katika maslahi yetu yalikuwa ni madogo, lakini mama kwa upendo wake na kwa imani yake ametuongezea wafanyakazi mishahara pamoja na posho. Hatuna jingine la kusema, tunamshukuru sana. Kwa kweli tunasema mama ameupiga mwingi, na sisi tunamwahidi tutafanya kazi kwa nguvu zetu zote kuliendeleza taifa letu lizidi kusonga mbele.
Kwa kweli ni jambo jema sana na kumpongeza Mama Samia, na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kufanya tukio hili ambalo limewakutanisha wafanyakazi wote wa jiji la Dodoma na wilayani na halmashauri nyingine katika kumpongeza Mama Samia. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia ameongeza posho za kujikimu, posho za safari na posho nyingine nyingi tu. Pia ameweza kurekebisha kile kikokotoo cha pensheni ya wastaafu. Lakini mbali na yote ameendelea kutoa ajira kwa Watanzania. Anaendelea kufanya mambo mengi sana ambayo nchi yetu sasa hizi inakuwa inaonekana katika levels tofauti tofauti.
Na sisi kama watumishi wa kada za chini tunasema kwamba tutafanya kazi kwa nguvu zetu zote alizotujalia Mungu. Mama, tunakupenda. Mama, tumefurahi. Mungu akubariki kwa kazi zako zote.